George Gabriel Molel. Jana tulikuwa kanisani tangia saa 4 asubuhi ibadani mpaka saa 7 kamili. Tukapigiwa simu ghafla, nikaambiwa nikimbie kwa sababu kuna fisi ambayo anawasumbua watoto kule Machungani. Tukakimbia huko Machungani, tulikuwa na wenzangu, baadaye tukafika pale kwenye eneo la tukio, ni mbali kidogo, kwa hiyo tuliendaenda kilomita kadhaa. Tulifika maeneo fulani ambao kuna mashimo, tulishawahi kuua zaidi ya fisi wawili katika mazingira hayo ambayo tumeitwa. Sasa tulipofika pale tukakuta kuna ngozi za kondoo ambao wale, tukakuta uwanja fulani ambao mafisi wametengeneza paka na mashimo ambao watoto walituambia kwamba kwenye ile shimo fisi wameingia. Pale tukakuta ngozi za kondoo. Sasa baadaye katika kushangaa tukaona kichwa ambayo ni kama cha mtoto, kafuvu fulani hivi. Hii kifuvu nilishangaa kwa sababu huku kwenye masikio hakuna na kwenye huku kwenye macho kimeliwa. Kimebaki tu hiki kisehemu cha nani cha ubongo ambao kinaonyesha kwamba ina hiki sehemu hapa. Na mimi nilishtuka nikasema jamani, inawezekana huyu ni mtoto, huyu ni mtu ameliwa. Baadaye kuangalia pembeni kuna kanguo nako hapo. Ndio wenzangu pale wakaanza kupiga picha kwenye simu hizi kubwa na kuanza kurusha hizo taarifa. Nikasemekana kwamba sina taarifa, sijui kama ni kweli, lakini nikasemekana kwamba kuna mtoto alemara, sijui alichukuliwa na maji ambayo anatafutwa. Baadaye wenyewe wakasema kwamba watakuja kuangalia ile nguo na ile kifuvu kwenda kupima DNA kama ni kweli. Kwa hiyo taarifa hizo mimi nazozijua kwa jana ilikuwa ndio hizo ambazo nimeniona kwa macho yangu mimi, wala sio kwamba naambiwa. Na baadaye tuliendelea kufukua ule fisi bila kupatikana, tukachoka, tukawa tumeondoka wenyewe wakati wamekuja kuangalia hiyo kifuvu, kuondoka nayo na ile nguo.
Fuvu ilikuwa na nyama nyama,
Haina nyama yote, imeliwa kabisa yote, nyama, ubongo wa ndani imeliwa na yani hata zile sehemu za macho, zile sehemu za ishara za macho, zile sehemu za masikio imeliwa yote. Yani imebaki tu kanguo na iko kivuvu tu ndio imebaki. Unajua kabisa hii ni, ukiangalia kabisa ni kichwa mwanadamu kabisa, lakini kama mtoto huyo inaonekana ni mtoto.
na inaonekana fuvu labda la muda mrefu.
Hiyo fuvu sio ya muda mrefu, inaonekana kama vile ni bichi bichi. Maana alijakauka sana ile. Sasa sijajua kwa sababu ya mvua, lakini inaonekana kama libichi libichi hivi.
Nguo ni nguo gani na rangi gani?
Ile nguo ilikuwa kama inataka kuwa blue, kama sio blue hivi, yani sijaichunguza sana kwa sababu ilikuwa ina vumbi vumbi. Ilikuwa ina uchafu uchafu ambao inaonekana kama imetoka kwenye mto fulani ambao wa ujivu kwa mbali.
Na ni nguo gani ya juu ya chini?
Ya nguo ya chini kama vile ni sketi au nani gauni ilikuwa kama gauni hivi.
Eneo mliopata mwili na umbali wa mtoni ni
Ina umbali mkubwa sana. Ina umbali mkubwa maana inaweza ikawa karibu na kama sio kilomita 3 ama 4. Ina umbali. Lakini fisi huwa ana uwezo wa kumleta mzoga mbali sana. Kwa hiyo tuna uzoefu kwamba fisi huwa anaweza akatoa mzoga hata sehemu za, anaweza hata akamtoa katikati ya mjini akamleta mpaka hapa. Kwa sasa tumeshaua zaidi ya fisi maeneo haya. Hata hapa tunakozungumza leo kuna fisi alishawahi kutoka hapa tukamfukuza tukaenda kumuulia maeneo haya leo. Kwa hiyo tayari huwa hapa kuna historia ya fisi kutokea tokea. Ana tabia kula mizoga. Fisi unajua, mbuzi, kondoo, yani Unajua fisi akikukuta umelala, unajua fisi anaweza kunyemelea hata ukitembea na mkono anafikiria kwamba utadondosha mkono. Atafuatana na wewe akisubiri kwamba utadondosha, lakini baadaye hautadondosha. Kwa hiyo fisi anakuwa na tabia, ndio maana akaitwa fisi. Huo mto ambao tunahisi kama huo mtoto ametolewa huko ni mto Temi. Ni mto Temi ambao ndio ule unaotokea kule mjini, ambao ina sehemu nyingi zinazounganisha. Walipeleka kwamba walisema polisi paka baadaye polisi waitwe. Mimi nilitoka wakati polisi walikuwa wanaitwa pale kwa ajili ya kuja ili kwanza waje wa nani. Wanasema haiwezekani kuchukua bila serikali kuja kusimamia. Viongozi ndio walikuwa wanaitwa kama ikiwepo na polisi. Walisema watapeleka kwa kapime DNA mimi kwa walikuwa maelezo tu inayotolewa pale kwamba itapelekwa ikapimwe ili wale ndugu wajue kama ni kweli ni mtoto wao. Lakini tayari sasa hana viungo vingine, yani ni kile kiubongo, yani sehemu tu inaishika kichwa, yani ni fuvu. Lakini hakuna mwili. Tumejaribu kufungua pale na kuchunguza. Mimi binafsi na mwenzangu pale tuliua pori sana pale. Tuliua pori tukijaribu kuangalia kwamba ni wapi pengine pamebaki hapa mfupa mwingine, lakini tuliona mifupa ya wanyama wengine pale.
Kwa sababu ilionekana kama ule fisi alitengeneza ka uwanja shamba fulani ambao mtu alishindwa kupalilia. Sasa imeota mauchafu mapori, kwa hiyo ikatengeneza kitu kama lichaka lipori fulani. Anaga tabia sana, yani kwa historia tunavyosikia hanaga historia, anaga nani sana kula mwanadamu, lakini ikitokea kwamba amezidiwa na kula, na unajua mwanadamu wanasema mimi sijui, wanasema ana chumvi chumvi. Kwa hiyo akila anakuwa atapata hiyo tabia tena kurudia rudia. Kwa hiyo sijui sasa kama alionja akaona uchumvi uchumvi akaendelea kula, hatujui. Kwa sababu sasa yani mahali ambayo ilitupa maswali mengi sana pale ambayo ile nguo iko pale. Ina maana alileta ile fuvu na nguo. Ina maana inaonyesha kwamba alileta ile nguo na mwili mwingine. Na ndio mashaka yangu mimi yuko pale. Na tuliwaza sana na wazee wengine tuliokuwepo pale kwamba inawezekana huyu fisi alimleta huyu mtoto wakati yuko akiwa mzima, labda akaja akamla akabakiza ile nani. Tena inaonekana kama tu sio tumeona ile nani fuvu, angeendelea kulamba lamba kuweka mate na kuimaliza kabisa. Kwa sababu fisi ana uwezo wa kutafuna mfupa mgumu zaidi hata wa mwanadamu.
Kwa hiyo inaonekana mifupa mingine ya sehemu nyingine ya mwili labda alitafuna.
Alitafuna. Yaani kama hiyo ubongo inaonekana kama aliula kabisa.